Kwa jina naitwa Charles Otieno Orua, mwenyekiti wa kikundi cha wajasiriamali Mchangani. Kikundi cha wajasiriamali Mchangani inapatikana ndani ya kijiji cha Mnyara, kata ya Nkome, halmashauri ya Geita DC. Yetu kwa vizimba zilizotolewa na Mheshimiwa Rais, kulingana na uvuvi samaki za ziwani imeisha, tuliona kwamba ni vyema tukianzisha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo ina manufaa kwetu, maana imetupunguzia kero ya uvuvi haramu pamoja na upatikanaji samaki kwa wingi kupitia njia ya kizimba. Mimi napenda kumweleza Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kutujali wanyonge ili tuweze kutokana na umaskini na kutupunguzia shida mbalimbali za kuhangaika na kutafuta samaki, tupate tu kwa njia ya ufugaji wa samaki, ufugaji wa vizimba. Hiyo utawala huu ni utawala bora sana, inajali sana wanyonge. Sisi miaka nyingi hizi vizimba tulikuwa nazisikia tu kwa matajiri huko, lakini leo wanyonge na sisi tuna mradi ya vizimba. Tuna milioni 117 Mheshimiwa Rais amewekeza hapa.
Milioni ngapi ambazo?
Kwa majina naitwa Kulwe Elikana, katibu wa kikundi cha wajasiriamali Mnyara Mchangani. Matarajio yetu nafikiri baada ya mavuno yatakuwa vizuri. Tunategemea kupata faida nzuri sana kutofautisha na uvuvi wa kawaida. Nafikiri ufugaji wa vizimba una faida tofauti na kuvua kawaida. Nasema hivyo sababu moja, maana sasa hivi samaki ya kawaida ziwani imeisha. Tulianza tukiwa na vizimba 4 mpaka sasa tumeshavuna kama tani 4.
Kwa majina naitwa John Elias. Najishughulisha na ujasiriamali wa ulanguzi wa samaki kwa ajili ya kusambaza kwenye masoko madogo madogo, lakini natoa shukrani sana, maana ninanufaika sana na biashara hii, sababu yani imenitoa sehemu na kuniweka sehemu. Kwa hiyo huu ufugaji wa samaki kupitia vizimba ni mzuri sana, maana unanipa mapato pamoja na kusomesha watoto wangu kwa ajili ya biashara hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana, waendelee kudhaminiwa katika ufugaji huu wa samaki, maana unatupa manufaa sana sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais, mimi namsisitiza kabisa aendelee kutuwezesha sisi wenye vipato vya chini ili tuendelee kunufaika pamoja na kusomesha. Na pia ninashukuru ametujengea shule, lakini pia anapotuletea mradi huu tunazidi kunufaika sana.
Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Geita, kwa jina naitwa Karia Rajabu Magaro. Nishukuru kwamba leo nimeshuhudia uvunaji wa samaki kutokana na vizimba ambavyo vilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Faida yake naweza kuiona kupitia kikundi hiki cha hapa Nkome Mnyala ambacho walifaidika kule Mwanza. Tulishuhudia wakati Mheshimiwa Rais akigawa vizimba, hawa ni mmojawapo ya wafaidika, na leo tumekuja kushuhudia kuendelea jinsi ambavyo wameendelea kuvuna mavuno ambayo wameyafanya kutokana na vizimba hivi ambavyo wameweka. Tayari wamepata tani 4. Tani 4 ni sawa na kilo 4,000, na kwa bei ambayo wanauza ni kwamba wameweza kupata shilingi milioni 30 mpaka 32, kwa sababu kilo moja ya samaki kwa hapa inauzwa 7,500 mpaka 8,000. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Wanavikundi watasema wenyewe jinsi ambavyo wanafaidika, na sisi kama halmashauri sasa kwa kuwapa wanavikundi nguvu tumewaelekeza vizuri kwa utaratibu mzuri huu wa sasa ambao wa mikopo wa 10% waweze Kuomba maombi yao, na sisi tuna uhakika tutawapa ili waboreshe kuwa na vizimba vingine vingi kwa ajili ya uzalishaji wa samaki. Na tunawakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kuwaunga mkono pale ambapo wanavuna ili kununua na waweze kufaidika na kile kinachopatikana.
Majina naitwa Paul Emmanuel Samuel, ni afisa uvuvi wilaya halmashauri ya wilaya ya Geita. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona namna ya kuweza kuwawezesha wavuvi katika nchi yetu. Tuliweza kupokea mradi wa vizimba katika halmashauri yetu. Halmashauri yetu ilikuwa na wanufaika vikundi vitatu kwa kuanzia, lakini kama halmashauri kupitia wataalamu tunaendelea kutuma maombi na kuandaa maandiko mbalimbali ambayo yatasaidia vikundi zaidi kuweza kunufaika na miradi hii ya ufugaji wa samaki. Kwamba imekuwa ni faida kwetu sisi kama halmashauri na hata kwenye jamii nzima, kwa sababu tunaona pressure kubwa imekuwa kwenye uvuvi wa kawaida imeongezeka, kitu ambacho kinasababisha hali katika mazingira ya asilia ya kawaida samaki wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii njia ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba imekuwa ni kama msaada kwetu na ni ukombozi mkubwa katika rasilimali ya ziwa kwa maana ya samaki. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuwasaidia vikundi mbalimbali, watu binafsi na hata wale ambao wanahitaji kufuga samaki, tunaendelea kuwapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Labda afisa uvuvi, kuna watu wamekuwa.